Ai! Why arresting our the truthful man? The truthful man Gachagua. Mbona mnamshika? Mbona mnashika the truthful man? Only the truthful man. Gachagua ametoka nenda kujivanjiri. Ameenda kukula serem Amerika. Akapeleka court, akapeleka case huko Wellington huko. Na sasa mnamshika. Unajua, let me tell you something here. Unajua Gachagua hataki Ruto seriously. Na the reason why hataki Ruto is that alitolewa akiwa deputy. Na kusema ukweli, from the beginning, unajua Ruto, William Samoei Arap Ruto was using Gachagua like a ladder to climb Mount Kenya. But kusema ukweli, Gachagua was not fit to be the deputy president of the Republic of Kenya. He was not fit. Gachagua yenyewe alisema yeye sio Mkikuyu. Alisema vizuri. They thought I'm a Kikuyu. I'm not a Kikuyu. Gachagua alisema hivyo. Gachagua alisema hivyo. Sasa wale wajui wanasema sijui hatutaki Gachagua kwa sababu ni Mkikuyu. No, sisi we love everyone. We love everyone. And without those who are Kikuyu, hii country, Wakikuyu ndio wazungu wa Kenya. Those who are very rich. And there were so many. There are very many. Me, I really love them. Hao ndio wazungu wa Kenya. Hao ndio wameleta utajiri Kenya hapa. Wajaluo ni masomo tu. Masomo tu Wajaluo. Na mambo ya utajiri wachie Wakikuyu. Eh? Okay, sasa Gachagua hataki Ruto. But hataki Ruto kwa sababu Ruto alimung'oa. Ruto aliong'oa yeye kwa kiti. That's the only thing. Hata ukiona hawa ma Clifford Malala, these people they are now against William Samoei Ruto kwa sababu Ruto aliwatoa. So ukiona mwenye anabweka bweka sana anapinga William Samoei Arap Ruto, ujue alitolewa. Hii kitu inaitwa, unajua kila mtu lazima kuwe na kazi. Sasa wewe unataka kukua chairman ya UDA from 2022 up to 2027. Kwani wewe ni nani? Wewe ni nani? Na let me tell you, hii election ya 2027 itakuwa noma. Because Raila Amolo Odinga pia amejua vizuri. He knows very well that akitoka kwa Ruto na Ruto bado ndiye atawin. Hiyo nani sure bet. Ruto is still going to the president of the Republic of Kenya. Kuna mambo ya one term. Niliona Gachagua akaandika pale US. He was told to write what he think in his mind. Yeye akaenda akaandika one term. Nikacheka, nikaangalia huyu jamaa. Huyu jamaa atashikwa. Haitaendelea sana because sasa ameshikwa. Ameshikwa. Muda sikudanganya, sijui Trump asikilizani na Ruto. Hao watu wanasikilizana. Na mtu asikudanganye ati Ruto anakula one term. Huyu jamaa anaenda two terms. Hiyo naye sio tafadhali. Hiyo ni lazima. Hakuna mahali anaenda without you, without your vote, with your vote, without your vote, is still going to the president of the Republic of Kenya. Hiyo wacha niseme nitoke na wale wengine watanichukia, nichukie tu, lakini Ruto is still going to the president. Yeye ndiye atakuwa rais tena. Matiang'i tutampigia kura 2032. Matiang'i, unajua huyu Matiang'i anaweza nyorosa hii Kenya kabisa. Kama angekuwa Ruto, Matiang'i mimi ninge support, lakini mimi sipigi kura. Huyu Matiang'i Huyu Matiang'i huyu. Huyu Matiang'i. This guy anaweza weka Kenya kwa line. Sikudanganyi. Anaweza nyorosha Kenya kwa line. Wachana wale wanabweka bweka sijui Osoi. Wanataka kujulikana, wanatafuta maarufu. Si Patrick Osoi, anatafuta maarufu. So Gachagua, wewe kama unataka hii kitu ikuwe vizuri, najua wewe hutaki tu Raila. You don't want Raila. Yani you don't want Raila. Raila pia hakutaki. Sasa mtakani? Sasa mnataka nini? Takataka nyinyi. Unataka nini nyinyi? Mnataka nini? Sasa Ruto angekutoa. Unajua Ruto angetoa, wakati Ruto alitoa Gachagua. Na and that's why Gachagua was so much interesting. I was so much happy when Raila lose AU. Because sababu he thought that Raila will come and support him so that they can form a government. When Uhuru Muigai Kenyatta, my best president ever, told you people to not vote for Samoei, so mulikataa, mulimuignore kwa sababu aliungana na Raila. People walimuignore kwa sababu aliungana na Raila. Raila pia ni mjanja. Raila yeye, Raila is an abandonment. Yeye anaharibu. Ukidhani umemweza huku, anakuja huku anaharibu. Wakati Riggy G alisema government ya Kenya Kwanza ni shareholder, na kapo ndio aliharibu nayo. Loose talk. He has a loose, loose mouth. And that's why ameshikwa sahi. Otherwise, I love you people. Tuko Kenya moja, tuko kitu kimoja. Mambo ya ukabila tuliachia wale wa 19th centuries. Tuko Kenya moja. Eh,